Mtazamaji, hivi sasa InfoTrak imetoa tangazo kubwa kuhusu mawaziri watatu wakuu nchini ambao wamechaguliwa kama mawaziri bora zaidi katika taifa la Kenya kufikia sasa hivi, ambao pia waliofanya vyema katika utawala wa Rais William Ruto. Taarifa zinasema kuwa waziri wa usalama wa ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki anaongoza kwa asilimia 27, akifuatiwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa asilimia 12 na kisha katibu wa sports Ababu Namwamba anayeibuka nambari tatu kwa asilimia 8, yani 8%. Makatibu wa baraza la mawaziri wanafuata huku Wakenya wakiwataka kufanya juhudi zaidi katika kuiwasilisha kwa Wakenya kama walivyoahidi na kuapa kufanya. Waziri Kindiki Kithure amekuwa akizunguka kila kona ya nchi ili kuhakikisha usalama upo sawa. Kwa upande mwingine, waziri wa elimu Ezekiel Machogu anajaribu kwa bidii sana katika kuhakikisha kuwa elimu inakwenda vizuri licha ya changamoto kadhaa katika taifa hili. Utafiti kutoka InfoTrak ulionyesha kuwa mawaziri wengi wa CS hawafanyi kazi vizuri kama ilivyotarajiwa na Wakenya katika uchaguzi wa 2022. Nikirejelea chapisho lililoweza kusambazwa na runinga Citizen TV Kenya kupitia mtandao wao rasmi wa kijamii wa Twitter, nikinukuu kama unavyotazama, ilisema hivi: Interior Boss Kindiki rated as the best performing CS at 27 PC, Education CS Machogu comes second with 12 PC, 12% in short, followed by Sports CS Ababu at 8%. InfoTrak survey shows Interior Boss Kindiki rated as the best performing CS at 27%.